Na mtazamaji, nipo katika wilaya ya Longido ambapo leo wamama wa kanisa la Baptist Tanzania kanda ya kaskazini, nikimaanisha mikoa mitatu Arusha, Kilimanjaro na Manyara, wameamua kukutana wote kwa pamoja hapa ili basi kuweza kujifunza mambo mbalimbali, hasa kutokana na mambo maovu ambayo yamekuwa yakitendeka kwenye jamii, ikiwemo masuala ya ubakaji, ulawiti, ushoga na mambo mengine yanayofanana na hayo. Mama hao wakaamua wote kwa pamoja kuweza kuitishana wao kama wanawake, kama Biblia ilivyosema kwamba ni wapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza, ili basi kuweza kujifunza namna ya kuweza kusaidia jamii hii, hasa kufundisha njia sahihi ambayo Biblia inawataka waweze kuenenda na kuachana na vitendo hivyo viovu. Wamama hao pia wamefanya maombi ya kuombea pia watoto wao ambao wameingia kwenye dimbwi hili la ushoga, ubakaji na mambo mengine ya ulawiti, ili Mungu aweze kuwanusuru kwenye janga hilo. Mimi ni Abel Saidi Lowassa na hii ni Habari Maalum FM.
Kwa majina naitwa Stella Ephraim Ole, ni mwenyekiti wa idara ya wanawake kanda ya kaskazini. Niko hapa leo nilikuwa na furaha kubwa sana kwa jinsi ambavyo Mungu ameenda kuonekana katika mkutano wetu wa kanda ya kaskazini. Leo tulikuwa tuna kongamano kubwa sana, kongamano zuri ambalo limeweza kuwakusanya wanawake wa majimbo 7, ambapo tuliendelea kujifunza mambo mengi katika kongamano hili. Nimefurahi sana kwa sababu kongamano hili limekusanya wanawake wengi zaidi ya wanawake 500. Namshukuru Mungu kwa sababu tumeendelea kujifunza mambo mengi kwa kupitia kongamano letu hili, ya kwamba ni jinsi gani ambapo tutaendelea kuibeba hii kanda ya kaskazini. Namshukuru Mungu kwa sababu kwanza kabisa mimi kama mwenyekiti nimeona matendo makubwa ambayo Mungu wa mbinguni ameenda kuyafanya kwa kupitia hili kongamano. Leo tulikuwa kwanza kabisa na elimu ambayo tumejifunza mambo mengi. Tumejifunza somo la kiroho, lakini pia tumejifunza somo la malezi, lakini pia tumejifunza somo la ushirika wa wanawake. Katika somo la ushirika wa wanawake tumejifunza ni jinsi gani wanawake tunaweza kusimama na kujikwamua kiroho na kiuchumi. Lakini pia katika somo la malezi tumeweza kujifunza jinsi gani ambapo tunaenda kuwasaidia watoto wetu katika wimbi hili na janga hili kubwa ambalo limeenda kukumba Tanzania na nchi zingine. Wimbi hili ni wimbi la ubakaji, ulawiti, ushoga na usagaji, pamoja na mambo mengine ya ukatili wa watoto. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu wanawake wamekuwa na mwitikio mkubwa sana, wamepokea na wamefurahia sana mafunzo ambayo tumeenda kuyatoa katika kanda yetu ya kaskazini. Namshukuru Mungu kwa sababu wamama wachungaji na wao hawakuwa nyuma, walikuwa tayari sana na walikuwa karibu na sisi kwa ajili ya kwenda kuyachukia maovu haya na kwenda kuyakemea sana sana sana, ili kuhakikisha basi kwamba kanda yetu ya kaskazini kwa sasa maovu hayo hayaendi kutajwa tena. Tunaenda kuyakataa kwa sababu mwisho wa siku tutakuja kupoteza vizazi ambavyo tunavitegemea baadaye vitusaidie. Tunawapoteza vijana wa kesho, tunawapoteza taifa la kesho, tunawapoteza hata vijana katika jamii inayotuzunguka na hata katika kanisa tunawapoteza nguvu kazi. Lakini pia katika kanda yetu ya kaskazini tusipokemea vitendo hivi viovu, tutaenda kuwapoteza vijana ambao na wao kanisa linawategemea, kwa sababu Biblia inasema kwamba imewaandikia vijana kwa sababu wao ndio wana nguvu. Lakini hili wimbi na hili janga limewasegemelea sana vijana wetu, kwa sababu sasa imefika mahali ambapo kijana hataki kubali kuwa kijana wa kiume, kijana wa kike pia naye hataki akubali kuwa kijana wa kike. Lakini sasa tumeenda kujifunza jinsi ambavyo tunaenda kuwaendo, tutakaoenda kuwakusanya ndani ya makanisa yetu na kwenda kusema nao na kuwaambia madhara ya hayo ambaye sasa wao wanaona kwamba ni sahihi kwao. Sisi kama kanisa tunalikemea sana na tunalichukia. Yaani tunachukia kama wanawake, maana sisi wanawake ndio tunayewazaa watoto, sisi ndio tunayewalea watoto, na sisi ndio tunayeona kwamba kuna ugumu gani katika kulea. Lakini mwisho wa siku unakuja kumuona kijana uliyemzaa baadaye anakuja kuingia kwenye maovu ambayo baadaye anakuja kupelekea kwamba hata ile familia inakosa kijana. Kwa hiyo tumeendelea kukemea hayo, tumekemea kwa nguvu zote, na ninaamini kabisa kwamba kwa kuwa Mungu wetu ni mwaminifu, ataenda kusimama na ataenda kutenda na ataenda kuwabadilisha vijana ambao tayari wameweza kuingia huko. Lakini pia kwa wale ambao tayari wameshaingia kwenye ushoga, tutaenda kumuomba Mungu kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Ninajua kabisa ya kwamba iko siku atawabadilisha na wale vijana watakuwa wakiamini kwamba mwanaume ni mwanaume, lakini pia mwanamke ni mwanamke.
Naomba niwapongeze sana wanawake wa kanda ya kaskazini. Nawapongeza sana kwa jinsi ambavyo wao wameweza kujitoa. Ni Mungu awabariki sana, ili wakati mwingine tukiitana waweze kuonyesha umoja wao, ili tuhakikishe basi kwamba kanda yetu ya kaskazini inaenda vizuri. Lakini pia tuna malengo mazuri. Tumesema kwamba tutakuwa na mikutano ndani ya majimbo kwa ajili ya kupita kwenda kufundisha tofauti na neno la Mungu, lakini pia tutafundisha neno la Mungu pamoja na ujasiriamali ili kuhakikisha kwamba mwanamke anajikwamua kiuchumi, kimwili na kiroho.
Mkutano huu tumeweza kujifunza, ama wamama na wanawake kwa ujumla tumeweza kujifunza habari za malezi ya watoto, lakini pia tumeweza kujifunza habari ya ushirika wa kina mama kanisani. Na jambo lingine ambalo tumeweza kujifunza ni swala la Biblia, masuala ya kiroho ambayo ndio msingi wetu wa imani yetu tulio nayo. Kwa hivyo imefanyika kuwa ni siku ya baraka kwa sababu wakina mama sasa wanaondoka na wanawake wote wanajua kabisa kwamba sasa hiki ndicho ambacho kinapaswa kufanyika kwa watoto wetu, tuwalee kwa namna gani, malezi yao ya namna gani, kwa sababu najua kwamba watoto wanapokuwa wadogo, unapowalea ndilo lile neno kwamba wanapoenda hata kwa katika hali ya uzee, yale mambo waliofundishwa hawataweza kuyasahau. Kwa hiyo hayo ni masuala ambayo kwa ufupi tumeenda kujifunza kwa siku hii ya leo.
Kwa majina yangu naitwa Happiness Bundala, natokea kanisa la Jerusalem Baptist Ngarenaro kwa Askofu Arnold Manase. Kwa kweli kwa semina hii ninamshukuru Mungu sana. Huwa ni mara moja kwa mwaka, lakini ni semina ambayo imetujenga, imetuimarisha sana. Binafsi naweza kuzungumzia somo la malezi ya watoto. Kwa kweli nimejifunza kitu kikubwa, nimejifunza kitu kizuri kwamba wakati mwingine tunawamistreat watoto, tunawapeleka ndiko siko, lakini nimepata kufundisha mtoto, kulea mtoto kwa stage na kwa umri, hasa katika dunia hii tunayoishi sasa hivi mambo yamekuwa ni mengi. Wakati mwingine hatuwasikilizi watoto, tunatoa mlango wa watoto kwenda kusikilizwa na watu wengine ambao mwisho wake watoto wanapata madhara, watoto wanapata unyanyasaji wa kijinsia, watoto wanapata ukatili wa kijinsia, lakini ni kwa sababu wazazi hatukuwa na malezi, hatukuwa na elimu ya namna gani tukae na watoto wetu kwa umri, kwamba mtoto wa miaka 3 mpaka 5 nimejifunza kumbe ana maswali yake ambayo ni lazima uwajibu. Lakini wazazi mara nyingi tumekuwa tukiwakemea na kuwafunika funika, lakini watoto wanataka kujua, watoto wanataka kujifunza. Dunia sasa hivi ni ya utandawazi, watoto wanasikia vitu vingi, watoto wanaona vitu vingi, lakini mtoto anajua mahali pekee ambapo anaweza kupata jibu sahihi ni kwa mzazi. Anapokuja kwa mzazi anakuta huna elimu ya kumsaidia mtoto wa umri ule, unamfunika, anaenda kwingine, anaenda kupata jibu, lakini hilo jibu kutafuta kwake majibu pengine anapata madhara. Lakini hakuna mzazi anataka mtoto wake apotee, ninachokifahamu, lakini tunawapoteza bila kujua kwa sababu hatuna elimu ya watoto. Hatujui mtoto wa miaka 3 mpaka 5 ni naenda naye vipi, lakini binti aliyeko kwenye kubalehe niende naye vipi? Wakati mwingine tunaona mtoto amebadilika, tunaanza kumkemea, umeanza kujipenda penda, sijui nini, wewe utakuwa umeshaanza tabia mbaya. Kumbe ni umri, ni kwamba niende naye kwenye umri ule, yale mazuri ni yapalilie hayo mazuri zaidi, yaliyo mabaya niende naye vipi ili nisimpoteze. Wakati mwingine tunakemea watoto, kumbe tunawapoteza kabisa. Lakini nimejifunza namna ya kwenda na mtoto kwa umri wake, na mwisho wa siku tunakuwa na mtoto bora, taifa bora, kanisa bora.